Habari wapenzi, karibuni tena kwenye kipindi chetu hiki pendwa, ambapo leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni la mshazari kama linavyoonekana hapa. Kwa wale wageni, mimi naitwa Milcastylish, karibuni kwenye chaneli hii. Please naomba muweze kusubscribe ili msiweze kupitwa na masomo yanayokuja, na kwa wenyeji nasema asanteni sana kwa upendo ambao mnazidi kunionyesha. Tuanze pamoja. Tutaanza kwa kukunja kitambaa chetu kwa mtindo wa solo. Baada ya kukunja kitambaa chetu kwa mtindo wa solo, tumekunja mara mbili. Tutapima urefu wa gauni yetu ambapo urefu ni inchi 60. Kwa hiyo tutaweka alama panapoishia 60, na baada ya hapo tutaongeza inchi za kushonea, inchi 1.5 ama inchi 2 kwa ajili ya kushonea. Tutanyosha mstari wetu, tutaweka alama hii sehemu. Tutapima shingo ambapo upana tutaweka inchi 4, upana wa shingo tutaweka inchi 4 na tutashusha inchi 3. Tutatengeneza shingo yetu ya duara. Tutapima bega letu ambapo bega ni inchi 15, ukigawa mara mbili unapata 7.5, utaongeza na nusu ya kushonea kwa tutapima kwenye inchi 8. Tutashusha kwapa, kwapa ni inchi 8, kwa hiyo tutaweka alama sehemu ya kwapa. Baada ya hapo tutapima kutoka begani kuja sehemu ya kifua ni inchi 9.5, tutaweka alama. Halafu kutoka begani kuja sehemu ya tumbo ni inchi 18, tutaweka alama. Na kutoka begani kuja sehemu ya hips ni inchi 26, tutaweka alama. Na kutoka begani kuja juu ya goti ni inchi 36, tutaweka alama. Baada ya hapo tutapima kifua. Kifua ni 32, ukigawa mara 4 utapata inchi 8. Tutaweka alama sehemu palipo na inchi 8. Na kwenye mstari wa kwapa tutaweka inchi 8 pia. Baada ya hapo sasa tutakwenda kutengeneza kwapa letu. Tutaonyesha mstari wetu wa bega ambapo kwa juu kulikuwa kuna inchi 8, tutaishusha tena hapa chini. Tutatengeneza kwapa. Nadhani kutengeneza kwapa tayari mnajua. Baada ya hapo tutapima tumbo. Tumbo tuna inchi 28, ukigawa mara 4 unapata inchi 7. Kwa tutaweka alama palipo na 7, halafu tutaunga kuja sehemu ya kifua. Tutapima hips. Hips tuna inchi 38, ukigawa mara 4 unapata 9.5, kwa tutaweka alama palipo na 9.5, na baada ya hapo tutaunga kuja sehemu ya tumbo. Hii inchi 9.5 ya hips tulionayo hapa tutashuka nayo mpaka juu ya goti. Kwa tutapima 9.5, tutaweka alama. Tutapima tena 9.5, tutaweka alama. Tutapima tena 9.5, tutaweka alama. Lakini kwa hapa juu ya goti tutapunguza inchi 1. Halafu tutaunga kuja kwenye hips juu. Baada ya hapo kutoka hapa juu ya goti tutanyosha mstari wetu kuja urefu mzima kama ninavyoonyesha hapa. Kisha tutatengeneza duara yetu kwa chini ili iwe na muonekano mzuri kama ninavyofanya mimi hapa. Nitaongeza inchi za kushonea, nitaweka hapa inchi 1.5. Kila sehemu nitaweka inchi 1.5. Sehemu ya tumbo nitaweka inchi 1.5. Sehemu ya hips pia nitaweka inchi 1.5. Halafu juu ya goti nitaweka inchi 1.5 ya kushonea, na pia kwenye sura yetu tutaongeza inchi ya kushonea. Baada ya hapo tutaanza kukata. Tutakata sehemu zote ambazo tumeziwekea alama.
Baada ya kumaliza kukata, kipande chetu cha kwanza kitaonekana hivi. Tutakunja tena kitambaa chetu ili tuweze kutoa kopi ya kipande kingine cha pili cha gauni yetu ambapo ni vipande vya nyuma. Tutachukua kipande chetu cha mbele ambacho tayari tushakikata, tutakiweka juu ili tuweze kutoa kopi ya vipande viwili vya nyuma. Kwa utasawazisha vizuri na uhakikishe unaachia sehemu ya zipu kama utaweka zipu. Baada ya kusawazisha na kulinganisha, unaweza kuona huku pembeni nimeachia sehemu ya zipu. Tutasawazisha sehemu ya shingo, tutanyosha mstari kwa kipande cha nyuma. Shingo yetu tutaiweka iwe na urefu wa inchi 1, lakini upana utakuwa ni ule ule kama shingo ya mbele. Basi tutaanza kukata kama ifuatavyo. Tutakata na kwapa letu kwa kipande cha mbele ile nusu inchi, sehemu ambapo panaonekana hiyo alama tulikuwa bado hatujapakata, kwa hiyo tutaitoa. Na sehemu ya zipu pia tutaiachanisha ilivyo vipande viwili. Mpaka hapa tumemaliza kukata gauni yetu ya mshazari. Basi tuvikunjue tuone hivi vipande vinaonekanaje baada ya kukatwa. Hiki chini ni kipande cha mbele na hivi juu ni vipande vya nyuma ambavyo naviweka sasa hivi. Basi mpaka hapa tumemaliza kukata. Hatua inayofuata tutaanza kushona.
Tutaanza kushona gauni letu hili ambapo tutaanza kugeuzia shingo. Kwa utakata geuzio kwa ajili ya shingo. Kama utaweka line basi ni vyema ukakatia line, lakini hichi kitambaa changu mimi ni cha mpira, kwa nikiweka line hakitopendeza. Kwa utakatia line, utakatia kitambaa cha shingo kama ninavyokata hapa kwa ajili ya geuzio. Baada ya kukata geuzio, tutakwenda kushona kwenye shingo yetu ambapo tutaweka namna hii, na baada ya hapo tutashona hii sehemu. Baada ya kushona geuzio letu, shingo itaonekana kama hivi. Vipande vyetu vya nyuma pia tumevikatia geuzio na tumeshona, tumekata kama ambavyo tumekata kipande cha mbele. Na baada ya hapo tutakwenda kuvipanga kama ninavyopanga hapa, halafu tutakwenda kushona huku chini mpaka sehemu ambapo zipu yetu itaanzia, na baada ya hapo tutaweka zipu. Tumeshaweka zipu kwa kipande chetu cha nyuma kama kinavyoonekana hapa. Na baada ya hapo, hatua inayofuata tutakwenda kuchukua kipande chetu cha mbele, tutakiweka kwa juu na kisha tutashona bega. Kwa tutakwenda kuunga sehemu ya bega. Baada ya kuunga bega, gauni letu ndo hili, na hii ndo mikono yetu ambayo tutakwenda kuipachika. Kwa unaweza ukapachika mikono yoyote ambayo wewe unapenda. Sasa tutakwenda kuanza kushona mikono yetu, ambapo tutaangalia katikati ya mkono na katikati ya bega. Tutashona upande mwingine kama anavyoonyesha hapa. Na baada ya kumaliza upande huu, tutahamia upande wa pili. Tutaanzia tena katikati, tutashona mpaka mwisho tena. Baada ya kumaliza kushona, mkono utaonekana hivi, na tutahamia upande wa pili, ambapo pia tutakwenda kuchukua mkono wetu, tutaanzia katikati, tutashona mpaka mwisho, halafu tena tutarudi hapa katikati, tutashona na upande mwingine. Kama ambavyo mnaweza kuona hapa, tumeshashona mikono yetu, tumeipachika kwenye gauni. Kwa hiyo kitakachofuata sasa, tutakwenda kupanga gauni letu na tutaanza kushona. Tutaanzia mkononi, tutapashona, utapima upana wa mkono, utashona, utakuja sehemu ya kifua,
utashona, halafu utakuja sehemu ya tumbo pia utashona, utakuja sehemu ya hips pia utashona, na baada ya hapo utashona urefu mzima, na tutageukia na upande mwingine na penyewe pia tutashona hivyo hivyo.
Baada ya kupashona pembeni, gauni letu litaonekana kama hivi.
Kwa hiyo tumepapinda na chini kama mnavyoona hapa, na tutakwenda kulifungua kwa nje, na baada ya hapo tutanyoosha. Tukishamaliza kunyoosha tutajaribisha.
Na hili ndo gauni letu kama inavyoonekana hapa baada ya kulishona.